Asante sana Felista Masai kutoka studio namba 1. Na mpendwa mtazamaji, na wakati mwingine mzuri ninapokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na studio leo nitakuwa na Samson Mfalila. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya soka lakini pia ni mhariri wa gazeti la Sport Extra. Karibu sana bwana Mfalila studio. Mada ambayo tutajadili leo ni kuhusu kuanza rasmi kwa michuano ya Kombe la Dunia mwaka 2018 kule nchini Urusi, ambapo leo wenyeji Urusi pamoja na Saudi Arabia wanafungua dimba katika mchezo wa kwanza kabisa. Mfalila, timu bara la Afrika linawakilishwa na nchi kama Senegal, Misri, Morocco, Nigeria na Tunisia. Na siku ya kesho Misri na Morocco wataingia dimbani katika mechi zao za kwanza. Unazungumziaje timu hizi za Afrika? Kwa sababu kwa kipindi kirefu sasa timu za Afrika zimekuwa zikishindwa kufanya vizuri katika michuano hii mikubwa duniani.
Nadhani kwamba safari hii mambo yatakuwa moto kwa upande wa Afrika kwa sababu ukiangalia hizi timu zote mbili, Morocco wana wachezaji wengi ambao pamoja kwamba wana asili ya Morocco, lakini wako wamekulia wengi Ufaransa na Hispania. Halafu ukiangalia Misri watakuwa na Mohamed Salah ambaye amefanya vizuri sana msimu huu, amefunga mabao 44 katika mashindano tofauti tofauti akiwa na timu yake ya Liverpool, ambayo kwa hiyo ni rekodi ambayo ni ya kutisha kabisa. Lakini vile vile Misri wana rekodi nzuri katika mashindano haya. Mara ya mwisho walishiriki mwaka 90 ambako hawakupoteza hata walipoteza mchezo mmoja na England, lakini michezo miwili waliweza kutoka sare. Kwa hiyo bila shaka na wana kocha mzuri Hector Cuper ambaye ni kocha ambaye anafundisha soka lile lenye nidhamu. Alafu na hawa Morocco wana kocha mmoja mwenye bahati sana anaitwa Herve Renard ambaye ni Mfaransa. Kama unakumbuka aliwasaidia Zambia wakachukua kombe la Afrika, na vile vile hawa Ivory Coast nao walichukua kombe la Afrika kupitia kwake.
Okay. Timu ya Ujerumani ambayo ndio mabingwa watetezi inarudi katika michuano hii ikiwa na kocha yule yule aliyewezesha kunyakua kombe mwaka 2014 kule Brazil, lakini pia kikosi chake bado wachezaji wengi ni wale wale wakiongozwa na goalkeeper mahiri ambaye pia alichukua tuzo ya goalkeeper bora Manuel Neuer. Unaipa nafasi gani katika michuano ya mwaka huu?
Ujerumani ni kati ya timu ambazo zina uzoefu mkubwa katika mashindano. Ni timu ambazo Waingereza wanasema big tournament teams, ambazo zikiingia katika mashindano zinaingia zikiwa mara zote huwa wanapewa nafasi kubwa. Lakini safari hii wana tatizo moja sisi. Safari hii tatizo lao ni kwamba kuna ule mkosi, Waswahili wanatumia neno gundu la bingwa mtetezi. Ukiangalia bingwa mtetezi katika mashindano mawili yaliyopita, Spain kule Brazil ambao walikuwa mabingwa 2010 walitolewa kwenye makundi. Italy na wenyewe walitolewa mashindano ya Afrika Kusini kwenye makundi. Halafu vile vile kwa sababu wanaanza na Mexico. Vile vile katika kipindi cha miaka 20 bingwa mtetezi hajaweza kushinda mechi ya ufunguzi ambao ni Brazil peke yake ndio wameshinda mechi ya ufunguzi. Halafu vile vile kumbuka kwamba tangu mwaka 62 bingwa mtetezi hajawahi kutetea taji lake. Kwa hiyo sasa ukiangalia yote hayo ni kwamba safari hii ni kwamba anafukuza kivuli cha kuondoa hilo pepo baya Ujerumani.
Okay, wachezaji kama Lionel Messi, huyu ni mchezaji ambaye katika kombe la dunia la mwaka 2014 aliibuka kuwa mchezaji bora, lakini James Rodriguez huyu alikuwa ni mfungaji bora na goalkeeper wa timu ya Ujerumani Manuel Neuer aliibuka kwa goalkeeper bora kwa mashindano yale. Ni miaka 4 imepita sasa hivi. Kuna wachezaji wengi wapya na wachezaji hawa nao umri wao umesonga mbele kama Lionel Messi. Unafikiri ni wachezaji gani ambao watang'ara katika mashindano haya?
Bado Messi hatuwezi kumuondoa katika list. Amemaliza msimu vizuri kwenye La Liga akiwa mfungaji bora, pamoja kwamba Barcelona haikufanya vizuri sana kwenye Champions League. Lakini nakuwa na mashaka kidogo na Manuel Neuer kwa sababu amepewa pia unahodha majuzi. Lakini kumbuka huyu tangu Septemba mwaka jana alikuwa anakabiliwa na maumivu. Alikuwa na maumivu nafikiri ya enka. Kwa hiyo kwa kipindi kirefu alikuwa amefanyiwa operation. Kwa hiyo amerudi direct, hajacheza kabisa msimu na Bayern Munich tangu Septemba, na amerudi direct kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo hajacheza ile kimashindano na nini. Sasa ni mtihani ambao lakini kocha wake ameamua kuriski, kuamua kumchukua na kwenda naye. Lakini bado Messi atabaki kuwa Messi na ana kikosi cha kutisha bila shaka, na safari ana challenge moja kubwa kwa sababu ndio kama mashindano yake ya mwisho.
Na vile vile ndoto yake siku zote ni kuchukua kombe la dunia. Lakini vile vile Argentina bado hawamkubali Messi, wanaona kwamba bado hajalipa deni la kutoa ubingwa wa dunia kama ilivyo kwa Diego Maradona ambaye aliwapa kombe la dunia. Kwa hiyo sasa na watu wengi wanasema oh, Messi kukamilisha ubora wake lazima achukue kombe la dunia. Kwa hiyo nadhani tutegemee mambo makubwa kutoka kwa Messi.
Asante sana Samson Mfalila. Na mpendwa mtazamaji, yapo mengi ya kujadili lakini muda nao si rafiki. Mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na kurejesha studio namba 1 kwake Felista Masai kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.